Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutua katika mkoa wa Dodoma. Ifahamike, tumeweza kushuhudia kikosi hiko kimeweza kutua kwa ajili ya kazi moja tu, yaani kwenda kumaliza kile kiporo ambacho ni cha mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Ifahamike, mchezo huo tunaona unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini. Sasa unavyoambiwa, baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutua kikiwa na wachezaji mashuhuri, ambapo kikosi hiko kimeweza kutua kikiwa kinaongozwa na wachezaji kama golikipa Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, Pascal Wawa, Ibrahim Mohamed, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Shabalala, Rai Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone Konde Boy na wengine ni Ibrahim Ajibu, Said Ndemla, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, Miraji Asmani, Hassan Dilunga, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison na Perfect Chikwende. Basi kikosi hiko kiliweza kupata wasaa wakenda kuhudhuria bunge na tumeweza kushuhudia kikosi hicho baada ya kuingia bungeni, basi kiliweza kupigiwa makofi mengi kwa kitendo cha kikosi hiko kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sasa unavyoambiwa, moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia baada ya wachezaji kuingia bungeni, basi kitu ambacho kilikuwa kikifanyika kwa wachezaji wa Simba Sports Club ni kulala, kama inavyoonekana katika video yetu. Ni team captain msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Clatous Chota Chama, bila kumsahau mzee wa kukera Bernard Morrison akiwa amelala katika pozi murwa akiwa ameshika kichwa chake na kuangusha usingizi. Morrison pozi lake ndilo ambalo limeweza kuzua mtaharuku katika mitandao ya kijamii. Kila ukiingia basi unakutana na picha ya Morrison akiwa amepostiwa akiwa amelala bungeni, bila kumsahau Perfect Chikwende, Aishi Salum Manula, Meddie Kagere. Wenyewe wanakuambia basi wachezaji hao walikuwa wamepiga mapozi pozi murwa katika mambo yale ya usingizi. Unakuambiwa kikosi hiko siku ya leo kimeweza kuingia bungeni na tumeshuhudia wabunge wameweza kuwapokea wachezaji wao kwa mikono miwili, kwa sababu ukiangalia ndio timu pekee ambayo inayowakilisha Tanzania katika michuano mikubwa, bila kusahau ukanda wa Afrika Mashariki, ndio timu pekee ambayo inayowakilisha ukanda huu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiachana hiyo basi kikosi hiko kwa sasa tunaona kinajiandaa na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa Yanga, bila kusahau mchezo huo wa Yanga utapigwa katika mwezi huu wa pili tarehe 20, na bila kusahau wajiandaa na mchezo dhidi ya Azam tarehe 7, bila kusahau mchezo mwingine ni tarehe 12 dhidi ya Vita Club mwezi wa pili utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa timu ya soka Simba, ambapo mchezo huo wataenda kucheza ugenini, na unavyoambiwa baada ya hapo watafuatia mchezo na Yanga tarehe 20, tarehe 23 watacheza na Al Ahly wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa, watakaribisha watu wa Misri katika klabu bingwa barani Afrika, na tarehe 28 ya mwezi wa pili watamalizia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kina safari ndefu, na ukiangalia michezo hiyo na kalenda ya Simba kwa mwezi wa pili ni ngumu mno, hamna mchezo wa unaweza kusema Simba anaweza kapata uweni, michezo yote ni migumu. Kwa hiyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinahitaji kufanya vizuri chini ya mwalimu Didier Gomes, na ukiangalia kina uwanja mpana wa kikosi. Simba kwa sasa ni timu ambayo tunaona inafanya vizuri na ndiyo mabingwa wa Simba Super Cup, kombe ambalo limeanzishwa na Simba Sports Club, basi limeweza kubakizwa hapa hapa Tanzania. Tukiangalia wachezaji wa Simba basi wameweza kuibuka wengi wakichukua zile tuzo kama Larry Bwalya, bila kumsahau alichukua tuzo ya mchezaji bora, bila kumsahau Bernard Morrison aliweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko tumeweza kushuhudia kimeweza kupokelewa bungeni kikiwa na wachezaji wake wote, ambapo kikosi hiko kilikuwa kiongozwa na CEO wa klabu ya soka Simba, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Haji Sunday Manara. Lakini kitu ambacho kiliweza kufanyika ni wachezaji wa Simba kulala wakiwa bungeni kama wachezaji unaowaona katika video yetu. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi issue ya Chama kulala, Bernard Morrison kulala, Perfect Chikwende kulala, Aishi Manula kulala na Meddie Kagere, wote wameweza kulala bungeni. Lakini tuambie ni mchezaji yupi ambaye pozi lake limekuacha mdomo wazi? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.